Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Mahali ulipo baba, mama, tafakari sana matendo makuu ya Bwana. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante sana wakati kama huu Baba, tunashuka mbele zako, tunahitaji tujaze Baba, tujaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Hatuwezi bila wewe, mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, mahali ulipo, kichwa cha somo kinaitwa KUJAZWA na ROHO MTAKATIFU. KUJAZWA na ROHO MTAKATIFU. Tunajifunza kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni zaidi ya mwalimu. Roho Mtakatifu ananena kabisa, lakini sisi watu wa Mungu tumeshindwa kupambanua kati ya Roho Mtakatifu na roho za mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya wapendwa wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mahali ulipo leo, Roho Mtakatifu hatumsikilizi, bali huyu roho wa mapepo ndio twamsikiliza. Haleluya. Kwa mfano, Roho Mtakatifu anashuka, anakushuhudia, omba, wewe unaenda shambani. Omba, wewe unaenda ofisini. Na mnakwambia kabisa, mwanangu, huko unakoelekea huko unapata ajali. Lakini tuna shingo ngumu jamani. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Roho Mtakatifu anasema na watu jamani, anakuzuia mwanangu, usiingie kanisa hilo, sio la Mungu. Lakini kwa sababu sijui tunafungwa ufahamu, tunaenda tu na mwisho wa siku tunatoka na madhara. Hasara ya kutokumsikiliza Roho Mtakatifu, hiyo ni hasara kabisa. Anakushuhudia Roho Mtakatifu, anakwambia fanya hiki hapa, fanya hivi, lakini unajifanya uko juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya wapendwa wa Mungu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Hata kwenye huduma hapa tunajifunza kwamba wenzetu walipokea kipawa cha Roho Mtakatifu, lakini leo sisi Roho Mtakatifu, yule Roho wa Mungu wa kweli, hatuko naye tena, bali tuko bize na roho wa mapepo. Utakuta sasa nafika ndani ya makanisa, unakuta kanisa zima wananena sasa kwa lugha, eti Roho Mtakatifu ameshuka, wako bize ile shakara popo papa yes papa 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 papa. Roho Mtakatifu hayuko hivyo. Tambua ndani ya kanisa mle kuna watoto wachanga. Wakikuta watu wote mnanena kwa lugha, wanajua kama mnawasema, maana hawajasimama. Na mkinena kwa lugha lazima awepo mtu wa kutofasiri tujue mnachokizungumza. Leo tuko tunanena mpaka maruga ya kipepo madhabahuni, tunaita mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaita mapepo, tunajua kwamba ndo Roho Mtakatifu, kumbe sio Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo unakuta la shakara popopo vua siji sendo nikuvarishe raba esije fa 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 yani vya kishetani shetani. Unafikiri Mungu ni wa maonesho? Na mtoto mdogo nakukuta ya shararararara, oh, uongo, mnaita mapepo. Anenapo kwa lugha tunanena wakati tukiwa kwenye maombi ya kwetu binafsi. Uko chumbani umetulia, unasema na Roho Mtakatifu kwa unyenyekevu, namwambia nifundishe. Utakuja kunena akishuku na nena vitu vingine hata we hutaelewa, lakini hivyo unavyovinena unavielewa. Sasa kama vua raba sijini kuvalishe sendo, hivyo kweli vimo hata kwenye Biblia, vimo kweli. Yaani hayo makanisa, Mungu atusaidie. Tusome maandiko. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31, maandiko yanasema hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika, Pakatikiswa wote wakajazwa Roho Mtakatifu, akanena neno la Mungu kwa ujasiri. Roho Mtakatifu akishuka kwako utahubiri Injili. Roho Mtakatifu akishuka utakuwa na ujasiri usiokuwa wa kawaida. Roho Mtakatifu akishuka upande wako, mama, baba, utakuwa mtu hodari zaidi. Roho Mtakatifu akishuka utakuwa mtu wa tofauti kabisa. Lazima tuelewe kusudi la Roho Mtakatifu. Leo tunafanana na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajua Roho Mtakatifu unaweza ukaanza naye taratibu, anakuja, lakini Roho Mtakatifu akufundisha, lakini hatusikii. Unasikia kabisa Roho inakwambia, mwanangu, naomba uombe. Hauombi. Mwanangu, naomba ukatoe hiki kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hautoi. Usikilizi Roho ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakwambia fanya hivi, msaidie huyu, fanya hivi, hufanyi. Kwa hiyo ndio maana tunashindana na Roho Mtakatifu. Huyu anaambiwa kuomba, yeye anachukua jembe anaenda shambani. Huyu naye anaambiwa takasa, basi mahali kule unakoenda kuna ajali, hasikii. Mwisho anaenda anaanguka na katika kichwa. Kwa sababu kuna hasara ya kutokumsikiliza Roho Mtakatifu. Kuna faida ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Faida ya kwanza, mtu anayemsikiliza Roho Mtakatifu hawezi kupotea hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye hamsikilizi Roho Mtakatifu anapotea kwa kuingia katika mafundisho ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna faida kusikiliza Roho Mtakatifu, lakini kuna hasara ya kutokumsikiliza Roho Mtakatifu. Hasara yake ni hivi, anapokuambia omba, maana yake anakuwa ameona ya kwamba huko mbele kuna kitu kitakachokuja kukutokea wewe, lakini usiombe. Anakuambia toa, lakini usitoe. Anakushuhudia kabisa, msaidie huyu, lakini unashindwa. Anakushuhudia tena, fanya hivi, unakataa. Hapo ndipo tunakuwa na migongano kati ya kutokumsikiliza Roho Mtakatifu. Yaani anakuambia mwanangu, kanisa unaloingia hili halina uwepo wa Mungu, lakini unakwenda tu kimwili. Na wewe unasema eti kashuka Roho Mtakatifu. Una marasta yako na mahereni yako, una ni muongo, ni mnafiki, halafu naomba eti Roho Mtakatifu anashuka. Yule ni mapepo. Ngoja sasa nikwambie, walio wa shetani hulindwa na shetani mwenyewe, walio wa Mungu watalindwa na malaika wa Mungu na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuta shakara pa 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 ya shatata pa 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 ya ya we shakara pa, yani vitu vya ajabu ajabu ndivyo tunavinena. Si mtoto mdogo na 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 na, ananena kwa lugha, ananena kwa lugha. Unajua hiyo lugha kama sio kuita mapepo? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna hasara ya kutokumsikiliza Roho Mtakatifu. Hasara ndio hiyo yatakupata yaliyo makubwa, kutokusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Wenzetu hapa walimwomba Mungu, Mungu akawasikia, akawashushia Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Katikati ya miungu wakasimama na kusema Yesu anaweza. Katikati ya uchawi wakasema wachawi wanaokoka. Katikati ya shida wakasema hapa tunapita. Katikati ya ukame wakasema hapa tunaishi. Unaona, unakuwa na ujasiri kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ameshuka, ndiye anayefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunapishana, alafu nabaki kusema yani mtumishi niombee, yani Roho alinishuhudia kabisa nisiende kuabudu pale, lakini nikaona kwamba walikuwa wananivuta nikaingia. Leo umeingia Freemason bila kujua. Hasara ya kutomsikiliza Roho Mtakatifu. Faida ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Cha kwanza unakuwa mtu mwenye maombi. Cha kwanza unakuwa mnyenyekevu. Cha kwanza unakuwa mtu mwenye maombi. Cha pili unakuwa mtu mnyenyekevu sana.
Cha tatu, anakuongoza hata kama ni nguo, unaingia dukani, yeye anasema hii hapana. Faida ya Roho Mtakatifu. Hata kama ni chakula umekusudia kukila, lakini akikataa huwezi kukila. Faida ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, anakuongoza Roho Mtakatifu, hakuna chochote kitakachokuzuru wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashindwa kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Tunashindwa kutafakari Roho Mtakatifu anafanya kazi gani ndani yetu. Tupo tu leo na mapepo yamekuja. Nasema Roho Mtakatifu amenionyesha kwa kweli, ameniambia kwamba nisiombee ndani nikaombee chooni. Huyo ni Roho Mtakatifu. Amesema kwa kweli mimi nisikae na mwanamke huyu. Roho Mtakatifu huyo kanishukia, kaniambia wa kwangu ni yuko mwingine. Yaani umeshazaa naye, yule ni mkeo. Eti kwa sababu hatusikilizi Roho Mtakatifu wa kwetu, asikiliza mapepo. Yaani mtumishi, mimi naona kabisa. Kabisa kabisa. Yaani akashuka Roho Mtakatifu akaniambia, huyu mke si chaguo lako. Umeshazaa naye, umekaa naye miaka yote hiyo, leo unajifanya Roho Mtakatifu ameshuka anakuelekeza eti nenda kanisa fulani ndo mke wako. Wafanya uasherati wewe. Tamani sana kuwa na faida ya Roho Mtakatifu. Tamani sana kumsikiliza Roho Mtakatifu. Ujazwe na Roho Mtakatifu. Tuliookoka jamani, hatuneni kuonekana kwamba sisi ni wa kiroho sana. Tunanena kwenye maombi yetu ya binafsi, ndipo tunanena tukiwa majumbani. Yawezekana unafanya maombi ya peke yako, sio katikati ya watu. Watu wamejaa huko bizo, unanena kwa lugha, sijui vrrrr, sijui shakara popopopo, sijui shakaraso, sijui nini nini. Hivyo havitokani na Mungu kweli. Una vineno, unajua tofasiri yake. Leo tunaita mapepo madhabahuni bila kujua, kwa sababu tuna hasara ya kutokumsikiliza Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu anashuka, anasema na wewe kabisa, lakini ukishapata madhara ndo unaelewa. Nikuombee sawa, nikuombee, vua wigi ili upokee muujiza wako, mama yangu, baba yangu. Vua hicho kiduku, mirege, mavazi ya ajabu ajabu, chata chata hizo, simba chui zilizo kwenye tisheti, teketeza hayo mavazi, nunua mavazi mengine ili upokee muujiza. Leo watu wanashindwa kupokea muujiza, alafu inakuwa lawama. Na wengine wanapokea wanashindwa kushuhudia, wanaona kama ninafanya mazoezi hapa. Sio mimi naitumika, mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida, lakini aliye ndani yangu ndo anafanya kazi. Mimi ni chombo tu, mimi ni farasi tu, ninapandwa tu, naondoka, napeleka. Akisema na kupandilia unipeleke mpaka wapi ninakwenda, sio mimi, ni Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna madhara sana ya kutokusikiliza Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume hapa yanatuambia wakamuomba Mungu, naye Mungu akashusha yakatikiswa, wakajazwa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo hayo Matendo ya Mitume sura ya ngapi? Ngoja tuone hapa. Wakisha kumpokea Roho Mtakatifu wakajazwa. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Naona kumbe tunapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, lakini watu wa Mungu tusipokuwa makini, hatuwi na Roho wa Mungu aliye sahihi. Mimi nimeoneshwa kabisa, nimeoneshwa Kabisa. Na Roho Mtakatifu akaniambia nihame, nihame hapa Tanzania niende Kenya. Kenya huko na ndugu, mwisho wa siku huduma inakushinda. Jua kusudi la Roho Mtakatifu na umsikilize Roho Mtakatifu kwa makini. Cha kwanza unyenyekevu, cha pili usikivu. Sikiliza Roho wa Mungu ni yupi, usije ukasikiliza roho wa mapepo. Cha tatu uwe na upendo. Cha nne, tenga muda wa kuzungumza naye sana, yaani unyenyekevu. Sema naye, mwambie niko hapa Baba, saidie. Jamani, watu wa Mungu, hebu tufike mahali tuwe makini sana. Dunia imekwisha. Hao unaowaona walipotea hawa mitume na manabii hawa, zamani walikuwa wamesimama, lakini hawakujua kupambanua roho. Wamejikuta wanaoteshwa wanachimba mizizi, wamejikuta wanaoteshwa maji na chumvi na mikojo ya kifaru. Walianza kwa roho, wamemalizia kwa mwili. Kwa nini tuwe hivyo? Mtu wa Mungu, badilika. Basi ninaomba share huu ujumbe, share huu ujumbe, support kazi ya Mungu. Sadaka yako ndio itawakilisha kazi ya Mungu isimame. Kwa hiyo ninakuomba sana, share huu ujumbe, sambaza kila mahali. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante dakika kama hii tunapoingia kufunga, Baba, ukatufungie wewe kipindi hiki, ukaongoze roho za watu wakaokolewe, mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.